Sasa ndugu zangu, naomba niwaambie neno moja. Kwa nini mimi nilikusanyika na nyinyi siku ya kupiga kura za maoni, nikawaambia mtu sahihi ambaye anaweza kuendana na watu wa Nyarugusu ni mdogo wetu Jafari. Nikawaomba tumpigie kura nyingi za kutosha ili aende akawe mbunge, na baada ya kupiga kura nyingi tukaendelea kumwombea ili chama chetu kimteue. Na leo tunasimama mbele yenu tukiwaambia kazi kubwa mlioifanya, hamkukosea. Huyu hapa ni kijana ambaye nayefanya naye kazi, anaitwa Nkuzi, wengi mnamfahamu kwa jina la Nkuzi. Naomba niwape kisa kimoja. Ilikuwa mwaka jana, nafikiri mwezi wa 11, aliugua akaenda Muhimbili. Baada ya kuwa ameenda Muhimbili, akaambiwa figo zake zimefeli na anatakiwa afanyiwe operation, atolewe figo moja. Katika kuumiza kichwa, nikampata mdogo wangu ambaye wala kipindi hicho alikuwa hafikirii kwamba anakuja kugombea ubunge jimbo la Busanda na hasa kata hii ya Nyarugusu. Akasema kazi hii ni ndogo kwa sababu nimesoma kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania hasa wa maeneo ambayo ninapotoka. Alimchukua ndugu yetu akaenda naye India, akakaa naye zaidi ya mwezi mmoja. Wakati anarudi, ile habari ya kutolewa figo ikawa imeisha, na leo ni mzima, hajatolewa figo kwa kutumia uwezo wa ndugu yetu Jafari. Ndio maana nilikuja mbele yenu. Ndio maana nilikuja mbele yenu nikawaambia anayekuja ni zaidi ya mimi. Tunaomba tumuunge mkono kwa kazi kubwa ambazo amezozifanya. Tunakushukuru sana watu wa Nyarugusu, na tunakuhakikishia tarehe 29 hakuna kata yoyote itakayotushinda kura zaidi ya kata ya Nyarugusu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Wewe hauna deni na watu wa Nyarugusu, sisi tuna deni na wewe kwa kazi kubwa ulizozifanya, kutumia muda wako kwenda kumshughulikia kijana wetu, kwenda kumshughulikia ndugu yetu aliyekuwa amepondwa na duara. Lakini nikuhakikishie wema unalipwa kwa wema. Ndio maana nilipoona jina lako limekuja, yale maumivu ya mimi kutokuwa mbunge wa maeneo haya yaliisha, kwa sababu ulikuja tuliokutarajia. CCM oye! Naomba niwaambie watu wa Nyarugusu, naomba niwahakikishie watu wa Nyarugusu, tarehe 29 twende tukapige kura. Hakuna tulipopungukiwa, twende tukapige kura mkiamini tunayekwenda kumpigia kura ndio chaguo sahihi la watu wa Nyarugusu, watu wa Busanda. CCM oye! Ndugu zangu, nilitaka nimuite Nkuzi yeye awe mashahidi. Mgombea hakutaka kuyasema hayo, lakini mimi nikaona moyo unanikereketa, wapi nitapata nafasi ya kuja kuyazungumza mema ambayo ameyafanya ndugu yetu Jafari katika kata hii ya Nyarugusu. Ni watu wachache, anaacha shughuli zake, anaamua kumchukua mtu anakwenda naye India kwa ajili ya kumsimamia matibabu. Huo wote ni upendo alionao. Sisi Wakristo tunasema Mwenyezi Mungu alimjua mtu mwenye mapenzi mema hata kabla hajazaliwa. Daktari, wewe Mwenyezi Mungu alikujua toka tumboni mwa mama yako kwamba ipo siku utakuja kutuhudumia watu wa Nyarugusu. CCM oye! Wasalimie watu wa Nyarugusu kwa dakika 0.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Nyarugusu, wana jimbo la Busanda, nimesimama hapa kuwasalimia ikiwa ni kufikisha salamu za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunalo jukumu moja. Tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya kupiga kura. Naomba tukapige kura kwa haya watu watatu. Tumpigie kura za ndio ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura ndugu yetu Dr. Rajabu Jafari Sefu, kura za kutosha. Tumpigie kura ndugu yetu mzee wangu, mimi ni baba yangu, sasa hivi anaitwa Burudoza Injinia, Mheshimiwa Samat Shabani Makula, kura za ndio, ili hao watu tutakapowapata tuwape majukumu ya kulea nchi yetu ikiwa na jimbo letu na kata yetu kiujumla. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Tarehe 29 tutakuwa na afya njema, tukapige kura za ndio ikiwa ni ishara ya ushindi. Asanteni sana.